Tunazungumzia ujenzi wa barabara ya Micheweni Maziwang'ombe Kiuyu. Imekuwa na changamoto kubwa hasa katika kipindi hiki cha mvua, mashimo mengi, lakini basi hata ile fusi na nini. Barabara hii imekuwa ikisemwa na kuachwa. Tatizo ni nini?
Kwanza nikushukuru sana kwa ufuatiliaji wako ambao unaweza kufuatilia at least kutaka kuona maendeleo ya nchi yetu.
Mm.
Jambo la kufurahisha sana, jana nafikiri katika saa 2 za usiku tumemaliza kuweka lami katika kipande cha barabara ambacho tumejenga chenye urefu wa kilomita 2.4 ambayo ipo maeneo huru Micheweni.
Mm.
Na ni muda mrefu wananchi walikuwa wakiulizia kwa nini tumeenda kujenga maeneo huru, tusianze kujenga kutoka hapo zero point kuelekea Shumba, kuelekea Maziwang'ombe.
Meno huru. Kiuyu.
Bahati nzuri sana barabara hiyo ina urefu wa kilomita 7.5, hizo maeneo ambayo umeyataja.
Tano ya.
Mm.
Na ujenzi huu wa barabara upo kwenye mpango wetu mkubwa wa ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9.
Mm.
Bahati nzuri sana maanake tayari tumeshapanga mpango na tayari ujenzi kwa upande wa Unguja kule wakandarasi wameshaanza. Kwa hiyo maanake kuanza kwa ujenzi wa kilomita 275, maanake ikiwa imeanza tayari tujue kama wakati wote tunaweza tukavuka kuja kisiwani Pemba nako sasa tukaendelea pia na kuona ujenzi wetu huu ambao kama ambavyo unaiona barabara. Kwa hiyo wananchi, mimi niwaombe sana, pamoja na kuwa wanalalamika wakati mwingine mashimo, lakini serikali inakuwa na mipango, na mpango wa serikali hatuwezi kwenda tukawa tunafanya mradi mmoja ndio umemalizika. Tunayo miradi mingi ya serikali wanaendelea nayo, na hasa hii miradi ya ujenzi wa barabara. Sasa hivi mnaona tunajenga barabara ya Chake Kiwete yenye kilomita 22.1 na sasa mnaona pale imeanza tayari. Kwa na huu mpango ambao umeshaanza ujenzi huu, maana sasa hivi si mpango tena, ni ujenzi umeshaanza kwa upande wa Unguja, tutegemee nayo hizo barabara tutazijenga. Kwa hiyo wawe wastahimilivu wananchi, niwaombe sana mimi wawe wastahimilivu.
Afisa mdhamini, umezungumza kwamba wananchi wawe wastahamilivu, barabara tayari zishaanza na mmeanza upande wa pili Unguja huko kuanza kujenga hizi barabara za ndani. Lakini afisa mdhamini, hii barabara imekuwa ikizungumzwa sana hasa katika kipindi cha yani tunaweza tukasema hii ni barabara kongwe kulinganisha na barabara ambazo zinatengenezwa mpya za sasa hivi. Hii unaizungumzaje?
Ni barabara kongwe kweli, sikatai, kwa ni barabara kongwe, barabara hiyo ya Micheweni barabara kongwe na ni ya muda mrefu, na hata maeneo yenyewe ukiangalia ni maeneo ya mawe, na hata ujenzi wake wataalamu wanapokuja kujenga, hata ile kazi kubwa ya kukata na kujaza inapungua ule uzito.
Mm, mm,
Lakini kama ilivyo nilivyokuambia, ipo ndani ya mpango wa ujenzi.
mm,
Nayo tutajenga, maana kwa ufupi tutajenga, na waendelee kustahimili, kwa sababu hawezi kaa tukakwambia kama tutajenga kesho, wakati ni mpango wa ujenzi. Yani mpango wetu wa ujenzi upo katika mazingira hayo. Kwa hiyo tukikamilisha plani ambayo tumeipanga kwa sasa, tutakuja na tutagusa barabara ya Micheweni nayo pia. Tayari upo mkataba umeshasainiwa, ujenzi umeshaanza. Kwa hiyo kuna program zetu, mara nyingine tutakapokuja kuzungumza tena, tukienda tena hewani, inawezekana nikakwambia sasa tunajenga muda fulani barabara hizo zitaanza kujengwa nazo.
mm.
Safi sana, safi sana.
Wakati huo huo na nadhani utakuwa umelijibu, lakini pengine sasa kwa ufafanuzi zaidi, pengine kwa huyu kandarasi ambaye tayari mmekula naye mkataba wa kuweza kuzijenga hizi barabara za ndani, unadhani mmempa kwa muda gani kuhakikisha barabara zote za ndani zinamalizika?
Ndio. Ndugu mwandishi, mimi nafikiri tuliache, mara nyingine utakapokuja kuniuliza tena swala la kusema tutajenga kwa muda gani. Inawezekana leo kwa mfano hapa inawezekana tukaja tukakwambia kesho kutwa tunaanza barabara ya Pemba, tunaanza Micheweni, wakati mimi nikwambia tutajenga baada ya miaka miwili mbele, lakini nikaja nikaanza kesho baada ya miezi miwili nikaanza kutuambia kwa nini unaniambia baada ya miaka miwili unakuja
Mm.
Mbele.
kuanza barabara hizo. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo swala tuliweke sawa. Kwa hiyo barabara tumeanza kujenga.